Mistari iliyopo katika kiganja chako inafichua mambo mengi sana kuhusiana na maisha yako. Lakini kwa bahati mbaya, watu wengi wamekuwa hawalifahamu swala hili. Hivi ulishawahi kukaa na kujiuliza kwamba ni kwa nini kuna mistari tofauti tofauti katika kiganja chako? Sasa watu wengi wamekuwa wakichukulia poa sana mistari hiyo kwa kuhisi kwamba haina maana yoyote, au wanadhani kwamba imetokea tu kibahati nasibu, halafu kila mtu akajikuta tu amezaliwa na mistari katika kiganja cha mkono. Hapana, ukweli ni kwamba kila mstari katika kiganja chako cha mkono unafichua mambo mengi sana kuhusiana na maisha yako. Katika viganja vyetu kuna mistari mingi sana, lakini ipo mistari mikuu mitatu ambayo yenyewe inakuwa imekolea zaidi kuliko mistari mingine, kama mnavyoona hapo kwenye hiyo picha, ambapo kuna mstari wa kichwa, mstari wa maisha na mstari wa moyo. Sasa kama wewe ni mdadisi, utagundua kwamba hii mistari katika viganja vyetu huwa hatufanani. Kuna mwingine utakuta mstari fulani ni mrefu, lakini ukiangalia katika kiganja cha mtu mwingine unakuta mstari huo huo kwake ni mfupi. Au mwingine umepinda kuelekea juu, lakini ukiangalia katika kiganja cha mtu mwingine unakuta umepinda kuelekea chini. Hiyo yote inamaanisha kitu fulani katika maisha yako. Sasa basi, leo utakwenda kuelewa maana ya mistari yote mitatu katika kiganja chako na namna ilivyokaa inamaanisha nini katika maisha yako. Nikukumbushe tu, ili usipitwe na uhondo huu, hakikisha una subscribe ili nikitoa tu video uwe unaipata kwa wakati. Moja kwa moja tuanze na mstari wa maisha. Mstari huu wa maisha huwa unaanzia katikati ya kidole gumba na kidole cha shahada, halafu unajipinda hivi kuelekea chini mpaka karibia na kugusa mstari wa kifundo cha mkono kama mnavyoona hapo kwenye picha. Nadhani ukiiona hiyo picha utaelewa zaidi kwamba huu mstari wa maisha ni mstari gani. Mstari huu wa maisha kama lilivyo jina lake, huwa unawakilisha maisha ya mtu. Yaani unafichua maisha ya mtu yatakuwaje katika upande wa afya au uwezekano wa kupata misukosuko au magonjwa yoyote yale makubwa. Sasa mstari huu wa maisha unaweza kuwa ni mrefu au mfupi. Ikiwa mstari wako wa maisha ni mrefu, hii inamaanisha kuwa utakuwa na maisha yenye afya na mtazamo mzuri. Pia unaweza kuwa na bahati ya kujiepusha na ajali na magonjwa yoyote yale makubwa katika maisha yako. Na katika mtazamo mwingine, mstari mrefu wa maisha inamaanisha kuwa wewe ni mstahimilivu katika mahusiano na unapenda kufocus katika mambo mazuri na kujiepusha na mambo mabaya. Na kama una mstari mfupi wa maisha, haimaanishi kuwa utakuwa na maisha mafupi. Hii inamaanisha kuwa unahitaji kuwa makini juu ya afya na ustawi wako. Na watu wenye mstari mfupi wanashauriwa kwamba wazingatie sana mambo yanayohusiana na afya zao na pia wawe wamejiandaa muda wote kwa ajili ya kupigania afya zao. Pia mstari mfupi wa maisha unadhihirisha kuwa wewe ni mnyenyekevu na unaamini watu kwa urahisi. Kwa hiyo basi, unatakiwa kuwa mwangalifu kwamba ni nani unaingia naye kwenye uhusiano na kupanga maisha ya baadaye. Mara nyingi watu hawa huwa wanajiingiza katika mahusiano na kudhani kwamba wanapendwa, lakini inakuwa sio hivyo. Kwa hiyo jitahidini sana kuwa makini pale mnapojihusisha katika mahusiano na mtu yoyote. Usipende kumwamini mtu kirahisi. Jipe muda kwanza ili uweze kuchunguza vizuri. Mstari namba 2 ni mstari wa kichwa, yaani headline. Mstari huu huwa unaanzia pembeni kabisa katika kingo za kiganja chako, katikati ya kidole cha shahada na kidole gumba, na unakuwa unaelekea katikati ya kiganja chako kama mnavyoona hapo kwenye picha vizuri kabisa. Huu ni mstari unaowakilisha hekima na akili. Ni mstari wa pili ulio wazi na muhimu sana katika kiganja chako, ambao unaweza kumjulisha mtu kuhusiana na mawazo ulionayo au kuhusiana na tabia yako kwa ujumla. Mstari huu pia unaweza kuwa mrefu au mfupi. Mstari mrefu wa kichwa huwa unaishia chini ya kidole kidogo kama mnavyoona hapo kwenye picha. Sasa ikiwa una mstari wa aina hii, hii inaonyesha kuwa wewe ni mtu mzima na mwenye akili timamu ambaye anajua anachotaka maishani na anaunga mkono maelewano. Yaani hapendi mambo ya migogoro.
Pia wewe una busara na unaelewa mambo ya maisha. Haujali kubebwa au kusaidiwa linapokuja suala la fadhili na huruma. Pia wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa na tabia ya kudhibiti mtiririko wa mambo katika uhusiano, kwa sababu huwa unapenda utaratibu. Lakini ni muhimu kuruhusu hisia zitiririke na kuacha mambo yaende kama yanavyotakiwa katika mpangilio wake. Kwa lugha rahisi tu niseme kwamba watu wenye mstari mrefu wa kichwa huwa wanapenda sana kuwa na kiasi katika jambo lolote lile, hususan katika mahusiano. Kwa hiyo kama ni kula bata, watapenda iwe ni kwa kiasi. Kama ni matumizi ya pesa, yawe ni kwa kiasi. Yaani hawapendi vitu vizidi kiasi. Sasa mnashauriwa kwamba mpunguze hayo mambo ya kujibanabana. Muda mwingine inatakiwa muache mambo yaende kama moyo unavyotaka. Na kuna watu ambao mstari wao wa kichwa ni mfupi, yaani unaishia chini ya kidole cha tatu au cha pete. Sasa ikiwa mstari wako wa kichwa upo hivi, basi wewe ni mtu ambaye una nyimbo nyingi zinazoendesha akili yako ambazo zinafanya iwe ni ngumu sana kwako kufanya uamuzi na kubeba majukumu. Yaani kiufupi, kwako kufanya maamuzi ni suala gumu kidogo. Kwa kawaida huwa unafanya machaguo bila kuwafikiria wengine. Yaani huwa unaanza kujifikiria wewe kwanza ndipo uwafikirie watu wengine. Kwa kawaida huwa unashindwa kuchagua vitu vizuri ambavyo vinaendana na wewe. Na hii ni kwa sababu huwa unakosa utulivu. Na watu hawa wanashauriwa kwamba wawe wanafanya tafakari muda mwingi, kwa sababu tafakari inaweza kuwasaidia kuwapa utulivu na kuelewa thamani ya wapendwa katika maisha yao. Na kikubwa zaidi ambacho kitaweza kuwasaidia ni kufanya meditation. Meditation ni tafakari ya kina zaidi. Kwa hiyo ili waweze kupata utulivu, wanashauriwa zaidi wawe wanafanya meditation. Mstari wa tatu ni mstari wa moyo, yani heart line. Huu ni mstari mkuu wa kwanza kwenye kiganja chako. Huwa unaanzia kwenye ukingo wa kiganja chini ya kidole kidogo na kuishia chini ya kidole cha kati au kidole cha shahada. Kwa msaada zaidi tizama hiyo picha hapo uweze kuelewa mstari ambao ninauzungumzia. Huu ni mstari wa upendo ambao unadhihirisha mtazamo wako juu ya upendo na mahusiano ya kimapenzi. Pia mstari huu unaweza kutabiri aina ya mapenzi au mahusiano ambayo unaweza kuwa nayo au ulionayo kwa sasa. Kwa kifupi tu ni kwamba mstari huu unafichua mustakabali mzima wa mahusiano yako. Mstari huu wa moyo pia unaweza kuwa mrefu au mfupi. Sasa tuanze na wale ambao wana mstari mrefu wa moyo. Mstari mrefu wa moyo kwa kawaida huwa unapita kwenye kiganja na kuishia kwenye ukingo mwingine. Yaani unaanzia ukingo huu kwenda ukingo mwingine. Sasa endapo una mstari huu, hii inamaanisha kuwa wewe ukiingia katika mahusiano unaingia mazima, yaani hutoki. Na pia wewe ni mtu mwaminifu na hauchukulii poa uhusiano wako. Hawa ndio wale watu ambao hawataki masihara kabisa katika suala zima la mahusiano. Yaani ukiingia katika mahusiano na mtu wa namna hii, utani weka pembeni. Hawa wakiingia, wanaingia na miguu miwili, wanazama mpaka na kichwa kinakuwa hakionekani. Hao ni watu wenye mstari mrefu wa moyo. Nadhani picha mnaiona hapo vizuri. Tuje kwa watu ambao wana mstari mfupi wa moyo. Ikiwa mstari wako wa moyo ni mfupi, yaani unaishia mahali fulani katikati ya kiganja, haufiki mwisho kama ule mstari wa kwanza ambao ni mrefu. Hii inamaanisha kuwa wewe una mipaka yako linapokuja swala la kuwekeana ahadi na mtu, hasa ahadi ya kimapenzi. Kwa lugha rahisi niseme tu kwamba hawa ndo wale watu ambao hawaingii katika mahusiano kiboyaboya au kichwa kichwa. Pia kama una mstari wa aina hii, inamaanisha kuwa huwa unajali kwanza matamanio yako kabla ya kuingia katika mahusiano. Yaani unaangalia kwanza yale mahitaji yako kabla hujazama zaidi katika mahusiano. Pia mstari huu unaweza kumaanisha kwamba hauna subira ya kutosha. Sasa inashauriwa kwamba watu wa aina hii wanatakiwa kupata mpenzi ambaye anaweza kuwatimizia haja zao kwa wakati. Hilo litasababisha uhusiano wao uwe mpya kila siku, na wenye nguvu zaidi. Tuambie wewe, mistari yako ipo vipi katika kiganja chako? Tuachie maoni yako hapo katika sehemu ya comments, nasi tutakujibu.